E24 Online TV.
Hujambo mtazamaji wa popote pale ulipo kwa hivi sasa, usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum. Kubwa zaidi tunajadili kuhusiana na wimbo ambao umezoeleka sana kusema kwamba mlete mzungu, mlete mzungu. Ni taarifa ambayo kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ukipita sana kwenye peji mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ya peji za wachambuzi wa kimichezo, peji za media mbalimbali, lazima utasikia wimbo kama alete mzungu. Sasa tunajadili kuhusiana na mchezaji Dejan Georgijevic, mchezaji wa klabu ya Simba. Huyu ni mzungu ambaye aliweza kuscore kwenye game kati ya Simba versus Kagera Sugar, game ambayo ilimalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, na tuliona mzungu aliweza kuscore goli la pili na aliweza kushangilia staili yake ya kizungu kizungu. Hiyo staili ile mara nyingi tumezoea kuona wenzetu kule barani Ulaya, shangilia ile tunaiona sana, lakini kwa NBC Premier League ndo yeye mtu wa kwanza kuona staili kama ile kwa NBC Premier League kuweza kushangilia kwa staili ile. Sasa mara baada ya game kumalizika, alifanya mahojiano na vyombo vya habari na alifanyiwa interview na waandishi wa habari, tunaweza tukasema hivyo. Yeye alizungumza na kusema kwamba lengo lake kubwa ni kuweza kuwa top score ama mfungaji bora wa NBC Premier League. Sasa tunaijadili kauli yake hii. Je, atafanikiwa kuweza kuchukua mfungaji bora kiatu cha dhahabu kwa msimu huu, msimu 2022, msimu 2023 ya NBC Premier League? Ukiangalia mtu ambaye anashikilia kwa hivi sasa ni George Mpole kutoka Geita Gold ambaye akimaliza akiwa mfungaji bora kwenye NBC Premier League. Sasa kauli hii ya mzungu ama striker wa klabu ya Simba kusema kwamba atamaliza akiwa mfungaji bora kwenye NBC Premier League, tunaanza kurejelea namna jinsi ambavyo vilabu ambavyo amevipita. Je, amemaliza akiwa na magoli mangapi? Maana yake ukiangalia Dejan ni mchezaji ambaye anatoka Serbia kule Serbia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni Mserbia yule. Sasa ukiangalia klabu ambazo amezipitia, amecheza klabu ya kwanza aliweza kumaliza akiwa na magoli 14, akimaliza akiwa na magoli 14 akiwa mfungaji bora. Lakini ukiangalia klabu ya pili mara ya mwisho kuweza kumaliza pengine aliweza kumaliza akiwa na magoli 10 akishindwa kufanikiwa kuweza kuwa mfungaji bora. Unaona takwimu kidogo inambeba, tunaweza tukasema hivyo. Je, ukiangalia takwimu zinambeba, anacheza ligi gani? Ukiangalia si ligi ya NBC Premier League, kwa sababu unapozungumzia NBC Premier League unakutana na watu tofauti na mazingira tofauti, lakini pia na mashabiki ambao wana miemko mikubwa ya kuweza klabu yao kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi. Lakini ukiangalia kauli yake na namna jinsi ambavyo anavyocheza ndani ya uwanja inaonyesha dhahiri kwamba huenda anaweza akamaliza kuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Ukitazama namna jinsi ambavyo goli alivyofunga, maanake mpira ule ulitoka kwa Israel Patrick Mwenda ukamfikia golikipa wa Kagera Sugar akashindwa kuweza kuhimili ule mpira na kuweza kupangua. Aliweza kupangua ndani ya uwanja akiwa ndani nje ya 18. Sasa baada ya kupangua ule mpira ukamfikia, na baada ya kumfikia alichokifanya akatang ya kwanza ya pili akadrive. Maana yake inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuweza kupokea mpira ukiwa kwenye mwingiliano wa watu wengi, kwa sababu wakati unapiga ule mpira kulikuwepo na mabeki wawili wa klabu ya Kagera Sugar, lakini pia goalkeeper alikuwa eneo moja na mabeki. Sasa kwa eneo moja na mabeki pamoja na mpigaji akiwa eneo moja, maana yake kwamba inakuhitaji wewe mpigaji mfungaji lazima uwe na skills ama uwezo wa kufikiri ambao si wa kuweza kudash dash pengine kujifikiria kwa undani ama kuchukua muda kuweza kufanya maamuzi. Sasa alichokifanya yeye alitang mguu wa kulia kushoto, Kaweza kuscore. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa anaonekana ana maamuzi mazuri pindi ambapo anapokuwa na maadui kwenye eneo la hatari. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inambeba. Kingine pia ambacho kinakuwa kinambeba ni mchezaji mzuri wa kuweza kupokea kwenye eneo la hatari na kuweza kufanya maamuzi ambayo yaliyo sahihi kwa nyakati sahihi. Hii pia ni ya pili inaweza ikambeba, inaweza ikakupa kwamba kutokana na kauli yake aliyoizungumza pengine inaweza ikampa, unaweza ukaiamini ama unaweza kumuunga mkono kusema kwamba huenda kweli anaweza kumaliza akiwa na magoli 10, akiwa mfungaji bora kwenye NBC Premier League kutokana na namna jinsi ambavyo kila ambacho alikionyesha kwenye game yake ya Kagera Sugar. Lakini kingine ambacho tunaweza tukasema pengine huenda kweli anaweza kamaliza akiwa mfungaji bora, kingine ni namna jinsi ambavyo anavyokaa na mabeki kwenye eneo la hatari. Ni mchezaji ambaye mara nyingi anakuwa yuko makini sana. Anakuwa yuko makini sana na mipira ya hewani, lakini pia mipira ya chini, kwa sababu ukitazama namna jinsi ambavyo yeye kwenye game ya Kagera Sugar, kwa namna jinsi alivyofunga, yeye alikuwa makini sana hewani. Ndio maana wakati anaenda kuufuata ule mpira, ulipigwa ule mpira akaupangua, alikuwa kwenye eneo sahihi la kuweza kufanya madhara, kuleta madhara kwenye lango pinzani. Umeona maana yake kwamba alikuwa makini kwanza miguuni juu, kwa sababu angekuwa makini hewani ama eneo moja hewani tu, maana yake tungeona angeruka juu, lakini yeye alikuwa makini sana hewani na juu, maana yake ule mpira ulipigwa ukadundia ndani, baada ya kudundia nje ya 18, yeye akawa makini sana chini. Ndio maana alichokifanya aliopush kidogo kwa kutumia mguu wa kulia, kushoto kaweza kufunga. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye anakuwa yuko vizuri kwenye eneo la hatari, ana uwezo kukaa vizuri na mabeki kwenye eneo la hatari. Hicho pia unaweza kikakuaminisha kwamba kusema kwamba huenda kweli anaweza kuweza kumaliza akiwa mfungaji bora kwenye NBC Premier League. Lakini kingine ambacho unaweza ukasema pengine kwamba anaweza kamaliza kuwa mfungaji bora, cha kingine ni kuaminiwa na mwalimu kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake una mwalimu kukuamini kikosi cha kwanza, kukuanzisha kikosi cha kwanza, lazima ufanye vizuri mazoezini. Maana yake unapofanya vizuri mazoezini, mwalimu unampa nafasi ya kuweza kuumiza kichwa kwamba je, huyu ni mwanzishe kwenye kikosi cha kwanza ama vipi? Lakini kingine ambacho kinaweza kumpa nafasi ya yeye kuweza kuwa mfungaji bora, lazima kila awe na consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo, ya kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri. Consistency tunaweza kusema mwendelezo mzuri kila game inayopita. Mfano mzuri, kafunga game ya Kagera Sugar, maana yake kwamba game inayofuata aifunge. Yani asitazame mazingira kwamba pengine nilifunga tukiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, je, nikiwa CCM Kirumba naweza vipi kufunga, kutokana na pitch ya uwanja zinaenda zinatofautiana. Kwa hiyo hii pia lazima aizingatie sana kwake yeye kuweza kuona kwamba kutokana na lengo aliyojiwekea, na maana unapoweka lengo hadharani mbele ya mashabiki lazima unajitengenezea mtihani wa kuweza kusema kwamba je, malengo haya nisipoyatimiza nafanyaje? Je, nitazungumza nini kwa mashabiki? Hiyo pia aitazame kwa umakini zaidi. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa vinaweza vikampa nafasi ya kuweza kumaliza akiwa top score. Kwa kikubwa makini azidishe pia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini pia ukitazama mwenendo wake uchezaji ndani ya uwanja, unaona ni mchezaji ambaye ni bonge la mchezaji. Sasa asisikilize maneno kwa mashabiki wengine, kwa mashabiki wa timu pinzani. Maana yake unapozungumzia Simba na Yanga, kuna pressure nje ya uwanja na kuna pressure ndani ya uwanja. Je, unaihimili vipi pressure ya nje ya uwanja? Unaihimili vipi pressure ya nje ya uwanja? Lakini ya ndani ya uwanja hadi hivi sasa tunaweza kusema kwamba amehimili kwa asilimia 40. Kwa asilimia 40, hizi 60 bado. Kwa sababu wengi wao kwa sababu tunaangalia game kafunga goli akiwa maeneo gani, akiwa uwanja gani.
Kwa hiyo kwa asilimia 40 amehimili pressure ya uwanjani, lakini kwa pressure ya nje ya uwanja kwa namna ukitazama amehimili kwa asilimia 30 kati ya asilimia 100. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mchezaji huyu kwa lengo lake aliloliweka lazima pressure ya nje ya uwanja aihimili kwa asilimia 100, lakini pia pressure ya ndani ya uwanja aihimili kwa asilimia 100. Maana yake kuhimili kwa pressure hizi ni kuwaaminisha mashabiki kwamba na uwezo wa kufanya vizuri, uwezo wa kufanya vizuri maana yake uwe na consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi. Lakini kutokana na malengo yake haya ambayo ameyaweka, tukiangalia kwenye table kwa sasa hivi anayeongoza kwa ufungaji maana yake kwamba yeye bado tunakuwa tunamweka kwenye nafasi ya tatu kwa sasa hivi. Maana yake ambaye anayeongoza kwa sasa hivi ni Reliant Lusajo kutoka Namungo FC akiwa na magoli yake matatu, akifuatiwa na Moses Phiri mwenye magoli yake mawili, lakini pia akifuatiwa na Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli yake mawili kwa sasa hivi, lakini pia akifuatiwa na Prince Dube kutoka Azam FC akiwa na goli moja, akifuatiwa na Chama akiwa na goli moja, Augustine Okrah akiwa na goli moja. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao kwa sasa hivi kwenye table ya ufungaji bora bado hawa watu wako juu kati ya wako juu ya watu wanne. Maana yake nikimaanisha Reliant Lusajo akiwa na magoli matatu, akifuatiwa na Fiston Mayele akiwa na magoli matatu, akifuatiwa na Augustine Okrah, Moses Phiri. Hawa watu watatu wako juu yake. Nini afanye ili kusudi kupambana zaidi kuweza kupunguza gepu? Kwa sababu hadi hivi sasa mtu anayeongoza anamzidi magoli mawili. Sasa je, consistency ya games zinazofuata atakuwa na consistency ipi? Maana yake kwamba lazima ujitume kwa asilimia kubwa ili kusudi kuweza kufikia ndoto ambayo umejiwekea kuweza kuifikia. Kwa hiyo je, kwako wewe mtazamaji wa Simba versus Yanga TV unaonaje? Mzungu ataweza kuweza kumaliza mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League? Je, atamaliza akiwa mfungaji bora? Niandikie hapo komenti yako na mimi hapa nitaipitia kuona je, kwako wewe ukiangalia mzungu atamaliza kweli top score wa NBC Premier League kama George Mpole msimu uliopita? Kwa hiyo subiri mambo yatakuwa vipi. Muendelee.